Michuano ya robo fainali ya kombe la Afrika au Afcon ambayo inaendelea nchini Ivory Coast, jana kwenye mchezo ambao uliwakutanisha wenyeji Ivory Coast pamoja na Mali. Mechi hii iliweza kufuatiliwa sana nchini Tanzania na mashabiki wengi, hasa hasa vilabu vya Tanzania hivi. Na tunazungumzia ni kutokana kwa mchezaji Djigui Diarra kuwepo kwenye mashindano hayo, na tunajua Diarra ni mchezaji wa klabu ya Yanga kutoka Tanzania. Kwa hiyo mashabiki wengi wa klabu ya Yanga walikuwa wanashabikia timu ya Mali kuhakikisha wanaitoa Ivory Coast. Na upande wa pili nao inaonekana walikuwa na nguvu sana ya kuisupport, kwamba wao walikuwa wanaombea timu ya Ivory Coast iweze kupita, na lengo tu ni ile upinzani ambao unaendelea. Tunajua soka letu la Tanzania kwamba hata kwenye timu za timu ya taifa huwa tunaingiza upinzani, kwamba wengi wachezaji, mashabiki wa klabu ya Simba walikuwa wanasema kwamba sisi mchezaji wetu ameshaingia nusu fainali ya Afcon na mchezaji huyo anakipiga kwenye timu ya taifa ya Kongo Enoki Inonga Baka ambaye ni panga pangua kwenye kikosi cha kwanza, mchezaji huyo lazima aanze. Kwa hiyo na upande wa Yanga nao ndio ilivyokuwa kwamba wao mchezaji wao naye alikuwa anahitaji jana endapo wangeshinda kwamba alikuwa anaingia hatua ya nusu fainali. Na hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza soka ndani ya Tanzania, ni wachezaji pekee ambao tunaweza tukasema walikuwa na uhakika wa kuanza kwenye vikosi vyao vya kwanza vya timu zao. Tukiangalia Diarra midaka karibia almost mechi zote, na Inonga ni karibia mechi zote amecheza, ukitoa tu mechi ambayo baada ya kuumia mechi fulani hakuweza kuanza, lakini aliweza kuingia kipindi cha pili na kuweza kusaidia timu yake ya DRC Congo kufanya vizuri. Kwa hiyo upinzani ulivyokuwa kwa hivi sasa, vitu ambavyo vinaendelea mtandaoni, mashabiki ya klabu ya Simba wanawacheka mashabiki wa klabu ya Yanga kwamba hamna mchezaji ambaye ameingia hatua ya nusu fainali kwenye Afcon ambayo inaendelea nchini Ivory Coast, na utani huo unaendelea tu mitandaoni, na tunajua sisi upinzani wetu mara nyingi huwa unanogeshwa zaidi mitandaoni. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi Sportsarena tumeamua kukuletea kama kukupa update hizo kwamba kwa hivi sasa Djigui Diarra mchezaji huyu wa timu ya taifa ya Mali tayari anatarajiwa kurejea kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji, na inaweza ikatokea kwamba kapangwa na endapo tu kocha atalizika asipoamua kumpa mapumziko kidogo, kwa sababu tunajua tayari Diarra kule muda wote alikuwa anacheza na fitness level yake inaweza ikasababisha kocha kuweza kumpanga. Na tuliona upande wa Simba wachezaji wote asilimia kubwa waliokuwa Afcon wamekuja kuanza. Tukimzungumzia Aishi Manula alipewa tu mapumziko kwenye mechi ya Azam Sports Federation, lakini ligi ameweza kurudishwa langoni tayari ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Tukimzungumzia Mzamiru Yassin, Kibu na Shabalala tayari wote hao wameshaungana na timu yao na tayari wanaipambania kuhakikisha wanafika hatua nzuri ya ligi kuu na kuweza kuchukua ligi hiyo ambayo wanatamani sana kuweza kufanya hivyo. Kwa kikubwa tu mfuatiliaji wa Sportsarena ni kuendelea kusubscribe channel yetu, usisahau kulike, kushare na kucomment. Sisi tutakuwa wa kwanza kuweza kukupa habari za kimichezo ambazo zinaendelea kutokea nchini Tanzania.